Hakika mpira wa miguu ni mchezo ambao unahitaji kanuni na taratibu zake, lakini pindi zinapokiukwa lazima sheria ichukue hatua juu ya makosa hayo. Imeshuhudiwa kwa wachezaji mbalimbali wakicheza mchezo usio wa kiungwana, hatua inayopelekea mwamuzi kutumia mamlaka aliyokuwa nayo kwa kutoa adhabu ya kumwonyesha kadi ya njano ama nyekundu. Watu wengi wamezoea kuona kadi ya njano ama nyekundu ikionyeshwa kwa wachezaji mbalimbali, lakini pia kuna kadi nyeupe iliyoleta fikra tofauti miongoni mwa wapenzi wa mpira duniani ukiachana na ile kadi ya blue. Mwaka 1970 katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Mexico, ziliamuru matumizi ya kadi ya njano kwa mchezaji atakayefanya makosa madogo madogo uwanjani au nje ya uwanja na mtu yeyote atakayehusika na mchezo huo, huku pia kadi nyekundu ikitolewa kwa mchezaji atakayefanya madhambi mabaya zaidi kwa mwenzake. Kadi hizi za manjano na nyekundu zilianza kutumika miaka ya 50 iliyopita. Pia zinahusu benchi la ufundi la timu mbalimbali ambazo zimefanya makosa kadha wa kadha pindi mchezo ukiendelea. Ukiachana na kadi ya njano na nyekundu, kuna hii sasa kadi nyeupe iliyojenga taswira na fikra tofauti miongoni mwa wadau mbalimbali wa mpira wa miguu duniani. 2014 ni mwaka ambao alikuwa rais wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Michel Platini alitoa wito wa kuanzishwa kwa kadi hiyo nyeupe ili itumike kama adhabu kwa wachezaji wakorofi uwanjani. Michel Platini anaamini kuwa kadi hiyo itampa mwamuzi nguvu ya kumtoa nje mchezaji aliyekuwa mkorofi kwa dakika 10 kabla ya kumrejesha tena kuendelea na mchezo. Kama ilivyokuwa kwenye michuano ya kombe la dunia iliyofanyika Katari mwaka 2022, ambapo shirikisho la soka duniani FIFA lilikuwa linaongeza muda wa nyongeza mpaka dakika 10 ili kufidia muda uliopotezwa kwa makusudi na wachezaji wenyewe. Hata hivyo, pendekezo hili la kadi nyeupe lilibeba hisia tofauti miongoni mwa wapenzi wa soka duniani. Baadhi ya wadau wa soka duniani wanapinga vikali wazo hili, wakiamini kuwa kadi hii itafubaza makali ya kadi ya njano na kumpa mwamuzi asiye mwaminifu upenyo wa kutumia kadi hiyo kwa mahaba yake binafsi kwa timu husika ama mchezaji. Wakosoaji wanaamini pia kama kadi hiyo itatumika basi itumike kama utambulisho wa fair play, ama tunaweza kusema mchezo wa kiungwana, ili kuboresha nidhamu katika soka. Januari 21 mwaka 2023, siku ya Jumamosi, dunia ilishuhudia historia ikiwekwa kwa kadi ya kwanza nyeupe kutumika katika mchezo wa soka, huku taifa la Ureno likiwa la kwanza kutumia kadi hiyo. Ulikuwa ni mchezo wa ligi ya wanawake hatua ya robo fainali ya kombe la Taça de Portugal uliokutanisha timu hasimu nchini Ureno Sporting Lisbon na Benfica, zenye upinzani mkali na wakati mwingine husababisha vurugu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, mchezo ambao ulipigwa mjini Lisbon. Kutokana na upinzani mkubwa uliopo baina yao, mwamuzi Catalina Camposwa aliona ni vyema kuwa na kadi nyeupe kutokana na matukio ya kiutu yanayoweza kutokea katika mchezo huo. Mchezo ukiwa unaendelea dakika 45 ya kipindi cha kwanza, mmoja ya mashabiki alizimia, hivyo alihitaji huduma ya haraka, ndipo madaktari wa timu zote mbili walikimbia jukwani kwenda kumpa huduma ya kwanza shabiki huyo. Kitendo hicho kilifanywa na madaktari wote wa timu zote mbili, kikasababisha mwamuzi Catalina kuchukua hatua ya kuonyesha madaktari wote kadi nyeupe kama ishara ya kufanya kitendo cha kiungwana na kiutu. Hapo ndipo historia ikaandikwa kwa kutolewa kwa kadi ya kwanza nyeupe katika soka. Hata hivyo, mashabiki walivutiwa zaidi na kitendo hicho cha kiungwana kuliko matokeo ya mchezo huo uliomalizika kwa timu ya Benfica kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya mashamu wao Sporting Lisbon. Kadi nyeupe inayoonyeshwa kama ishara ya kutambua na kuhamasisha fair play, au tunaweza kusema mchezo wa kiungwana, mchezo mzuri au jambo zuri kutokea katika soka, na hii imewekwa maalum kuboresha na kuimarisha nidhamu katika mchezo wa soka. Wachambuzi na wadau wa soka hawaamini kama tukio hilo litasababisha mamlaka za soka barani Ulaya UEFA ama mamlaka za soka Afrika CAF ama mamlaka za soka duniani FIFA kama wataweza kutumia kadi hii katika mashindano mbalimbali siku za usoni. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Hawa Mbulula.